Ni wakati ambao tunakwenda kuzungumzia sasa rebellion stage. Karibu tena mtu wa Mungu Evangeliste Msafiri. Tulisema kuna namba hapo mbele kwenye screen. Uchunge swali lako, tutakupatia dakika moya moya, ukipiga swali wawili watatu tunamalizia pale, sababu tunaenda na muda pia. Basi karibu tena mwalimu kwa kutupeleka hiyo nafasi nyingine.
Asante mara tena kwa wale wote ambao wako natufuata.
Ndio.
Tayari ninajua umebarikiwa, lakini sasa stage hii ya mwisho ni nzuri sana kuisikia.
Ndio.
Stage hii ya mwisho, rebellion stage, ni nzuri sana na inaweza kuokoa ndoa yako.
Ndio.
Tumesikia stage ya kwanza ya honeymoon stage, na ya pili ya reality stage, na ya mwisho ambayo tutaongelea the rebellion stage. Sasa honeymoon stage inaisha, unaingia ndani ya reality stage. Umegundua mambo mengi sana ndani ya stage hiyo. Umegundua hiki, umegundua hiki, umegundua hiki. Kama vile nilisema, kuna wamoja ambao wana divorce right away mu reality stage. Unasikia mwaka moja, mbili, tatu tayari divorce. Na kuna wengine wanabaki, wanaona mazuri, wanafurahia. Na kuna wengine wana focus ndani ya mabaya tu. Lakini kuna ingine group sasa ambayo eyo hawata divorce, wanabaki ndani ya nyumba na ni wengi sana.
Wow.
Wamediscover mambo au tabia ambazo hawakuzifurahia. Wamediscover mke wangu ana tabia hii, wamediscover mume wangu ana tabia hii, na labda amejaribu kumshauri mume wake au kumshauri mke wake na hakubadilika. So wanabaki ndani ya rebellion stage. Ndani ya stage hii watu wataendelea kuishi nyumba moja. Ndani ya stage hii watu wanaweza kupost mapicha kwa Facebook, wanaonekana wakipendeza sana, lakini wanakava mambo mengi sana.
Lakini
Ukiwaona nje wanapendeza, ukiwaona nje wanatembea vizuri, hali yao inaonekana kuwa mambo yote ni mazuri.
Ndio kabisa. Ndio.
Mewako ndani ya rebellion stage. Ndani ya rebellion stage kuna mambo ambayo yanatokeza. Muna ma physical abuse. Kuna watu wanaishi ndani ya nyumba, hautajua kuwa wanapigwa usiku. Kuna watu wanaishi ndani ya manyumba, utawaona on Sunday, unawazia kuwa mambo yote yako salama, unawazia mambo yote yako barabara,
Ewa. Hata kama ni wachungaji.
lakini wanapitia physical abuse, wanapigwa, lakini wananyamaza,
Kabisa.
wako na wanaishi ndani ya ndoa. Na kuna wengine wanapitia ma sexual abuse. Ma sexual abuse ziko ndani ya ndoa, wanaishi ndani ya ndoa, lakini muna high conflict.
Wow.
High conflict inamaanisha anytime, doesn't matter kama mnaenda 5, 6, 7, divorce inaweza kuanguka anytime.
Kabisa.
Kwa sababu nikikuuliza swali, yawezekanaje mtu leo ashe picha kwenye Facebook za romance, wanaonekana wakipendeza, na kesho wanakuambia wamedivorce? Sasa shida ilitoka siku gani?
That is the question.
Shida imetoka siku gani? Ikiwa unapost leo picha inaonekana mapenzi motomoto, na kisha kesho mna divorce, shida imetoka wapi? Katika siku moja? Hapana, siku haikufika kwa siku moja.
Wow.
Ni kwa sababu ndoa ile iko ndani ya rebellion stage. Kuna rebel ndani ya nyumba.
Stage.
Kuna mtu ambaye anaishi hajali tena, anaweza kutoka ndani ya nyumba, anarudi wakati anataka, anaweza kuspendi pesa za nyumba anyhow,
Anataka. Jinsi anataka. Wow.
anaweza kupokea pesa na anazitumikisha gisi anataka, hajali mke wake, hajali watoto. Ndani ya rebellion stage hizi matabia ziko, Lakini watu nje wanaonekana yote ni mazuri.
Wow. Good.
Nje anaweza kutapa mke wake, nje anaweza kutapa mke wake, anasema mke wangu she is the best. Anaweza kutapa mume wake, he is the best.
Vraiment.
Me ndani kuna jambo kubwa. Na kuna wengine ambao wanaishi ndani ya mental abuse. Mtu hata kupiga, lakini maneno anayokutupia, maneno anayokusukumia.
Anasukuma kabisa.
Kuna mtu anaweza kuambia maneno yanakuvunja moyo, na unajiuliza kwa nini?
Kabisa.
Kwa nini nilifanyaka erere kama hii nikachagula mtu kama huyu? Kuna mtu ambaye hawezi kupiga fimbo.
Wow.
Kuna mtu hawezi kupiga hata kofi, hawezi kugusa.
Wow.
Lakini mental abuse, anakuabize mentalement, anakutupia maneno, anakuonyesha kuwa uko nothing, anakuonyesha wewe ni bure. Ndio maana katika maisha usiolewe au usimwoe mtu ambaye anawazia kuwa na kufanyia favor.
Stay connected kabisa kwa Winnipeg.
Usiwahi kuoa na kuolewa na mtu ambaye anawazia kuwa amekufanyia favor.
Hiyo kabisa.
Akuoe kwa sababu anakupenda, lakini asikuoe anawazia kama amekufanyia favor, kwa sababu utakapofika ndani ya nyumba atakutesa.
Wow, naona Emmanuel anasema that's a point.
Ndiyo, ni kweli.
That's true.
Oa mtu au olewa na mtu kwa sababu anakupenda.
Ndio. Ndio.
Hakuna favor ndani ya marriage. Hakuna mambo ya mafavor. Kama unanipenda unanipenda, na kama haunipendi kuna mwingine ambaye atanipenda 100%.
Ndio.
Ndiyo. Usiwahi kuolewa au kuoa mtu ambaye anawazia anakufanyia favor.
Regrets.
Ndani ya rebellion stage kuna watu ambao wanajipenda sana, ni wao kila wakati, yeye ndiye Mr. or Mrs. Perfect, ni yeye tu ndio iko na haki. Anaweza toka naenda na kunywa pombe, yeye ndio iko right.
That's true.
Anaona kama yeye ndio iko right, iko na droit ya kunywa pombe.
Iko sawa.
Lakini pombe kuna jambo moja inafanya, inaweza kuwa inasumbua watu ambao wanaishi karibu na wewe.
Na wewe.
Sometimes hauwezi kujua. Sometimes kuna wakati unaweza kufanya mambo ambayo wakati haukukunywa pombe hauwezi kuyafanya.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaishi ndani ya infidelite. Anakuwa na mke mwingine, labda amegundua mke wangu huenda haiko njo dream yangu, anaanza jitafutia mwingine wa pembeni.
Winnipeg Swahili TV.
Wanaishi ndani ya rebellion stage. Iko na mke ndani ya nyumba, iko na mke ndani ya nyumba, anamwacha, anaenda kujitafutia mwingine mwanamke.
Wow.
Ni ndani ya rebellion stage. Na wakitoka nje wanapendeza sana, wakitoka nje wanaonekana wanangangaa, ni wazuri, lakini wanaishi ndani ya rebellion stage.
Wow. Wow.
Biblia inasema hivi, aseme jambo lolote ambalo hauwezi penda wengine wakufanyizie, usilifanyizie mwenzenu. Ndio kwa Biblia inasema.
Acha kwanza nikukate.
Ndiyo.
Please, mi nataka umpatie Evangeliste Msafiri likes. Mi nataka kuona likes jinsi zinamwagika na malove. Please, just 1 minute muzimwage, mumpatie tu malove, mumpatie tu malove, ma likes, mumpatie kabisa, mumpatie. Nataka tu mumpatie Evangeliste Msafiri easy malove. Kwa sababu Winnipeg Swahili TV iko hapa kubadilisha tabia, kubadilisha community in general. Mi sijaziona. Asante sana. Na Emmanuel anaongea acha bia pombe. Haiko hors sujet, iko angali musije yake Emmanuel. Ni kwa sababu wamegusa pale, lakini that's the truth and that's the reality. Yeah. Wow. Asegusia bombe, pombe ina matokeo mengi. Yes.
Pastor Moise anasema pombe ina matokeo yake. Ya, iko mengi kabisa. But we are not here for pombe. Tuko tunaongea juu ya what to expect in your first 5 years of marriage. So all these things zinatokea, lakini that's the reality. Kwa sababu neno la ukweli linaumizaka. Tuendelee papa, tuendelee, endelea kusukuma.
Nilikuwa nasema Yesu ameambia wanafunzi wake hivi, jambo lolote ambalo hauwezi penda wengine watu wakufanyizie na wewe usiwafanyizie wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kama wewe hauwezi penda mke wako acheat na wewe usicheat.
Ndio. Usicheat. That's true.
Kama hauwezi penda mke wako au mume wako akutupie maneno mazito na wewe usiwaze kumtupia nayo.
That's true.
Hiyo ni kweli. Lakini ndani ya rebellion stage watu wanaweza sema, wanaweza ishi pamoja kama vile inasema, lakini ile kusema kuwa ni mimi, yale ambayo ninayataka ndiyo yafanyike, every time is about me, ni mie, ina shida kubwa, ina shida kubwa sana. Wakati unaanza kuona ni mie tu, mie njo nisikilike, mie njo niko na raison kila wakati, mi njo niko na raison. Mu rebellion stage ina shida kubwa sana, ina shida kubwa. Rebellion stage inamaanisha divorce iko kwenye mlango.
Kabisa.
Ingalawe mnaweza kudanganya watu, ingalawe mnaweza kuonyesha watu kuwa everything is fine, you lying to yourself.
That's true. Oh yeah. But iko kumulango.
Hata kama watu wanaweza kujua kuwa yote yako salama,
Vraiment.
kama tu uko ndani ya rebellion stage, kuna makosa ambayo hamuyafix ila mnayafunika.
Kutaka kupendeza mwingine.
Ndiyo, ndiyo,
Sema acha niache tu vile. Sababu niache tu vile, right?
ndiyo. Makosa ni mengi, makosa ni mengi ndani ya nyumba.
Ndio kuharibu kabisa.
Mtu anaweza akatumikisha pesa gisa nataka. Mtu anaweza imagine pesa za familia, kisha uko na zispend bila consent ya mwingine. Hiyo ni rebellion stage, kwa sababu ni vita ndiyo nataka. Hauwezi chukua pesa za familia unazitumikisha gisi unataka. Pesa za familia ambazo zinaingia ni pesa za familia. Unasikia watu wanalalamika pesa za watoto. Pesa sio za watoto. Watoto, mke na baba wote wako ndani ya familia.
Ndio.
Pesa zikianza toka zinaenda kumapashwa mengine mengine, inamaanisha zinaanza tumikisha kwa mambo ambayo haistahili. Pesa zinapaswa kutumika kwa ajili ya familia. Unaweza kujiuliza swali, je, matumikizi yako ya pesa yana avantage famille ou bien ni intérêt yako personnel?
Sonel.
Ukikutana matumizi ya pesa yako ni intérêt zako personnel, uko ndani ya rebellion stage.
Bas.
Siku moja unaweza kuamuka, unasikia mke wako na kuitia polisi au mume na kuitia polisi, na ndoa inaishia pale. Hata kama mlikuwa mnaonekana kuwa ndoa inapendeza, na ndoa inaishia pale, kwa sababu tabia za rebellion stage ziko mndoa yako.
Ndio.
Unaweza kujiuliza, dada yangu, kaka yangu, tabia ambazo zinatembea ndani ya ndoa yako, je, ni za kujenga au ni za kubomoa?
Ndio.
Juu kuna watu wengi ambao wanaishi ndani ya ndoa, hawaishi kwa sababu wanajenga ndoa, labda wanaishi kwa ajili ya watoto tu.
Ndio walishawaunganisha, ndio.
Anachunga watoto wakomae kusudi waweze kudivorce. Anachunga watoto wakomae na ndoa ishie pale. Haiko kwa sababu anapenda kuishi tena na mume au mke.
Mama na mke.
Ni ndani ya rebellion stage. Unaweza kujiuliza, ndoa yangu iko wapi leo? Je, kuna amani? Je, kuna kuelewana ndani ya maongezi? Niko wapi? Je, kuna mambo ambayo niko yafanya ya sirini? Kuna mambo ambayo mke wangu au mume wangu hajui? Ikiwa kuna mambo ambayo unayafanya ya shortcut, hautaki mke wako au mume wako ajue, ambayo unayafanya bila consent ya mwingine, Ujue uko ndani ya rebellion stage. Ujue uko ndani ya rebellion stage.
Ndio.
Kipindi ya leo ni kusaidiana.
Ndio.
Ujue uko mkipindi gani ya ndoa. Je, ni kipindi ya kuelewana? Ubia kuna mambo mengi ambayo unafunika funika, kwa sababu kufunika funika itafika mwisho itaripuka na ndoa inaishia pale.
Itaripuka. Ndio. Ndio.
Kabla haijaripuka, kamata hali nyingine, hatua nyingine ambayo tutafika kwa conclusion yetu.
Hatua za kuongea, kuzungumza. Ndio.
Ila nampatia sasa wakati kama ana swali au jambo lolote.
Wow.
Merci.
Nataka mnisaidie tushangilie kwanza, tupige kwanza makofi kwa ajili. Please, tuma, piga makofi, piga makofi, piga makofi kabisa kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye ameweza kutuongelea mambo mazuri sana, ijapokuwa watu watacomplain kusema kwamba urudie tena. Najua watu watasema urudie tena, lakini hii kitu ni kitu kizuri sana, sababu kuna watu wanaishi katika hizi stage. Kuna nyumba ambazo watu wanaishi ndani, unakuta mtu anaanza ishi kitanda tofauti na mke wake ama na mume wake, na wako katika nyumba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wengine kumaskie tu watoto waone kama wako sawa, lakini vitu vya mingi habakwagi tena pamoja.
Ndiyo.
Una mke, mke hakujuaki tena kama wewe mume. Una mume, mume wako hakujuaki tena kama mume mke wake.
Ndiyo.
Unaona? Na ndo nakuja ona kama ikitokea pale, ndo pale nakuja sikia mtu anakuambia nimechoka naenda.
Ndiyo.
Unafikiria ni kosa la leo, kumbe ni kosa alibuild up.
Ndiyo.
Lazima tuangalie namna gani tutaishi. Tusiishi katika maisha ya kubuild up, si ndio? Tusameheane, kama ni msamaha tusameheane na tusahau iende, kuliko kusema kwamba to build up, to build up na kesho tukuje tupate mashida.
Ndiyo.
Please, niko nasema mumpatie mwalimu likes mbele akuje kuconclude. Nataka umpatie ma likes zako, umpatie ma love, manini. Asante sana, naona watu wanaendelea kuzipiga piga kabisa, na hiyo ni jambo lizuri sana. Naona ndugu Bagula piga likes bana, eh? Naona Mama Rosia anapiga ma likes pale. Ndugu Bagula piga, eh? Ndugu Emmanuel piga likes. Safari pigeni likes bana. Mumu encourage mwalimu at least tuone kama mwalimu naye ataleta vingine vizuri next time. Nataka kuambia hii ni Winnipeg Swahili TV. Tulikuja kubadilisha historia ya Winnipeg. So hatuja kuja kuharibu, lakini tumekuja kuchonganisha mtu na hivyo ndio Yesu alisema. Yesu alisema aje?
Ndiyo.
Si kuja
Hakukuja
kuambatanisha ama kufanya
ni kuleta vita kati ya mtoto na baba, mambo ya vile.
vita. Aha. Sasa sisi tunakuja kuileta kwa ukweli. Yaani kwa ukweli, yaani tunakuja kuleta ukweli. Ukweli ndio utatuweka huru, ndio Biblia inasema.
Ndiyo, ndiyo.
The truth shall set us free.
Free.
So once we say the truth, we will be free. So kwa hivyo tunaendelea kusema asante sana kwa watazamaji.